Wakristo wakiwa ndio msingi imara wa kanisa la Mwenyezi Mungu, himizo imetolewa kwao kujitolea kikamilifu kumtumikia Mwenyezi Mungu kupitia huduma tofauti za kanisa.
Tusichoke na kutenda mema, kwa sababu tutavuna kwa wakati wake. Wakati utakapofika, kila Mkristo atavuna.
Mtumishi wa Mungu Reverend James Seif akisoma katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu kifungu cha 25 mstari wa 14 hadi 30 alipata fursa nzuri ya kuwafafanulia Wakristo kuhusu mtu mmoja aliyewaita watumwa wake akawapa talanta moja tano, moja mbili na moja talanta moja na kusafiri.
Kwa hivyo kulingana na vile Mungu amekupa talanta, ndivyo unastahili kujua talanta zile ulipewa na jinsi unavyoweza kuzitumikisha, kwa sababu ni Mungu ndiye hupeana talanta katika kazi yake. Ni Mungu ndiye hupeana ama ndiye hupeana kazi.
Aliporejea alipata wawili waliopewa talanta tano na mbili walifanya biashara na kumpa faida, lakini aliyepewa talanta moja alifukua chini na kuficha talanta yake. Changamoto ikitolewa kwa Wakristo ya kwamba iwapo Mungu amekubariki unapaswa kutumia mali ulio nayo kumtumikia, imani ikiwa utaweza kupokea baraka kutoka kwake.
Na kila mmoja wetu katika huduma ya Kristo, kila mmoja amepewa talanta zake. Kwa hivyo ni juu yetu mimi na wewe tufanyishe zile talenti ambazo Mungu aliweka ndani yetu, kwa sababu kunao watu wanajua kushauri. Kwa nini uone mahali panaharibika na umepewa talanta ya kushauri na huwezi shauri?
Maandiko hayo yalionyesha dhahiri shahiri kuwa Mungu hubariki kazi ya mikono yetu, lakini kwa wale wasiomtumikia wanavuna wasipopanda na kukusanya wasipotawanya. Mtumishi wa Mungu akihimiza kila Mkristo kujitolea kwa bidii.
Sisi tulipewa talanta na ni lazima zile talanta tuzifanyishe kazi ili kazi ya Mungu iongezeke. Bwana asifiwe. Ili kazi ya Mungu iongezeke. Kwanza kazi ya Mungu iongezeke nyumbani kwako. Kazi ya Mungu iongezeke ukitoka ukienda kwa kanisa, uone kanisa likiongezeka. Kazi ya Mungu iongezeke kwako wewe mwenyewe.
Himizo hilo lilitolewa kwenye ibada ya Jumapili katika kanisa la ABC Chandoo, kaunti ya Machakos, ibada iliyohusisha harambee ya uchangishaji wa pesa za kujenga kanisa hilo ambalo lilianzishwa eneo hilo kwa madhumuni ya kuhubiri habari njema ya Mungu.
Nitashukuru Mr. Michael kwa sababu hako hapa, tumeabudu na yeye na mama Mwaito kwa sababu waliona ni vyema ili mahali hapa pajulikane kama ni mahali pa Mungu. Bwana asifiwe.
Wakristo wamehimizwa kujitolea kikamilifu kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa kidogo walichonacho kwenye ibada ya Jumapili katika kanisa la ABC Chandoo eneo la Kangundo katika kaunti ya Machakos. Nikiripotia runinga ya Undugu kutoka eneo hili, langu jina Caro Christopher.